So leo tumesema tunaomba tutajifunza kuhusu haki. Haki. The Bible says ni haki yako kulipiziwa kisasi kwa wale wakutesao. Ni haki yako. Kila mtu ambaye ameumbwa na Mungu ako na haki. Uko na haki ya kuishi bila kurogwa, ila wachawi wanakuroga. Uko na haki ya kumiliki nchi kwa kuwa mali na fedha ni za Mungu. Uko na haki ya kuwa kwa mahusiano mazuri. Uko na haki ya kuendesha gari. Uko na haki ya kumiliki mabiashara. Uko na haki ya kufanya chochote ambacho nakitaka. Uko na haki ya kufanya chochote ambacho nakitaka, bora hautumii ile haki ama uhuru wako kumuumiza mwingine. Right? Kila mmoja wetu ako na haki. Chochote ambacho kimeumbwa na Mungu kiko na haki. Ndio maana Mungu mwenye haki wake akishikwa, Mungu anakasirika. Ndio maana Mungu akasema ni haki yako kulipiziwa kisasi kwa wale wakutesao. Unaona? So kuna wale ambao wanatutesa sisi, ambayo sasa ni haki yetu kuwalipizia kisasi. Kwenye makanisa tumeambiwa kisasi ni cha Mungu. Lakini kwa taarifa yako, huyo Mungu anaishi ndani yetu, right? Anakuambia usilipize kisasi, na vita zetu ni za rohoni by the way. Kisasi chetu tunakilipa wapi? Tunakilipa rohoni. Mnaambiwa msilipize kisasi, sijui kuna maandishi leo mnaambiwa ambiwa, lakini kisasi ni cha Bwana. Na huyo Bwana anaishi ndani yetu. Ndio maana Mungu alimwambia Moses, nenda ukalipize kisasi kwa Amaleki juu ya Wanaisraeli. Nanipata? Enda ukalipize kisasi kwa Amaleki juu ya Wanaisraeli. Moses akaenda akakusanya majeshi wakawapiga Amaleki. Lakini hapo chini imeandikwa kisasi ni cha Bwana. Inamaanisha nini? Mungu anatenda kazi ndani yetu. Sisi ndio rungu na silaha zake za vita. Unaona? Mungu anatutegemea sisi tulipize kisasi kwa ajili yake, kwa sababu yeye ako ndani yetu. Yaani wewe ukiumizwa, Mungu anakasirika. Mchawi akuja kurogaroga wewe, Mungu anakasirika. Ndio maana Mungu alisema usiwache mwanamke mchawi akaishi. Right? Pasipatikane yoyote anayepitisha mtoto wake kwa moto, pasipatikane mlozi, pasipatikane mchawi ama msoma nyota ama yoyote arogae kwa kupiga mafundo. Mungu anachukia. Anachukia wachawi, anachukia waabudu sanamu, anachukia wasihiri, anachukia wasoma nyota. Mungu anawachukia. Unaona? Tena mwanamke ama mwanamume aliye mchawi ama mfuga majini lazima auliwe, atapigwa kwa mawe na damu yake itakuwa juu ya kichwa chake. Unaona? So mchawi ukimfyeka, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake. Kuna mali Mungu anasema huyu jamaa wachawi wameishi kwa starehe, wakajiambia nafsini mwao ya kwamba wanaishi kama malkia. Basi uovu huu utawapata ghafla mara mbili, yaani uchungu na mauti. Kwanza atafiwa na wanawe, akifiwa na wanawe ataachwa mjane, alafu yeye pia kifo kitampata ghafla. Unaona? Tunaongelea story ya wachawi, wasoma nyota, wafuga majini, hawa ambao wanaiba nyota za watu, hawa ambao wanaiba biashara za watu, hawa ambao wanaenda kwa waganga. Yaani kifo kitawapata ghafla, watawacha wajane. Unaona? Alafu kifo watafiwa na wanawe, alafu kifo kitawapata ghafla kwa wingi wa uchawi wao na nguvu ya uganga wao. So sisi ndio wenye haki wa Bwana. Unanipata? Yakobo 5, James 5 kuanzia verse 16 inasema, kwa hiyo ungameni, as in muungame, ungameni dhambi zenu, right? Ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. So kuna kuombeana. Ndio maana kuna wakati pia ukinikumbuka unaniombea, nikikumbuka pia tunaombeana. Maana ya mtu mwenye haki, maana maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Unaona? Maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. So tuungame dhambi zetu. Tukiungama dhambi zetu, tusamiane sisi kwa sisi, right? Alafu tuombeane. Kwa kuwa maombi ya mwenye haki yanafaa sana kwa bidii. Sasa sisi ndio wenye haki, maombi yetu yanafaa sana tukiomba kwa bidii. Unaona? Tukakumbushwa habari ya Eliya. Eliya alikuwa binadamu kama sisi. Hiyo ni verse 17. Alikuwa binadamu kama sisi, naye akaomba kwa bidii mpaka mvua ikasimamishwa kwa muda wa miaka 3.5. Alafu tena Eliya akaja akaomba tena kwa bidii, alafu mvua ikaja, mbingu zikafunguka na ardhi ikazaa matunda. Ni maombi ya mwenye haki.
Unaona? Na Eliya alikuwa mtu jeuri sana. Eliya Mtishbi alikuwa mtu jeuri sana. Alikuwa chezi na maombi. Elisha pia alikuwa mtu jeuri, alikuwa chezi na maombi. Kuna mali Elisha alikuwa ameenda kwenye mlima kuomba, pakatokea mfalme mmoja anaitwa Ahazia. Ule mfalme Ahazia alikuwa mgonjwa, akawatuma watu waende kwa mganga. Walipopatana na Eliya na Elisha, akamwambia, je, hamjui yuko Mungu juu ya Israeli? Hakika kamwambieni mfalme ataamka katika kitanda hicho, kitanda chake alikuwa ni mgonjwa. Na ikakuwa vile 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 Elisha alikuwa amesema. Unaona? Kuna wakati mfalme fulani alituma majemedari waende mkamate Elisha kwenye mlima Mount Carmel. Eliya akasema, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, washa moto utoke juu ukuteketeze wewe na majemedari wako 50. Moto ikatoka pale prr, wakaangamia. Mfalme akatuma wengine, moto ikawachoma. Alafu watatu walipokuja ndo wakaanza kuongea na Eliya, wakaanza kuomba msamaha, wakaanza kumwambia Elisha, tumekuja kwa amani, tunakusihi tafadhali kwa sababu ya uhai wetu. Ndo Elisha akakubali kufanya nini? Kushuka kwenye mlima aende kwa mfalme. So maombi yetu yanafaa sana kwa bidii. Ukisoma kitabu cha Malachi chapter 4 verse 2 inasema, lakini ninyi mlio licha jina langu, sisi ambao tunamwabudu Bwana, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake. So kuna jua la haki litazuka, lakini lazima ukuwe mwenye haki. Na Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na akisitasita moyo wangu hautapendezwa naye. Sasa sisi ndio wenye haki wa Mungu, tutaishi kwa imani, na tukisitasita moyo wa Mungu hautapendezwa na sisi. Kwa sababu gani? Imani ni bayana ya mambo yajayo na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Unaona? Chochote ambacho kwa jina la Mungu, kwa jina la Yesu, amini umepewa. Na hii ndio ujasiri tulionayo sisi wana wa Mungu, ya kwamba tukiomba Mungu anasikia, na akisikia anatujibu. So tunaishi kwa imani. So Malaki 4 verse 2 inasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake. So kuna haki ya Mungu itakuzukia wewe kama mwenye haki wa Mungu. Right? Kuna jua la ushindi, kuna jua la kuinuliwa tena, kuna jua la afya njema, kuna jua la biashara nzuri, kuna jua la kumiliki litakumilikia wewe, alafu linaponya. So kuna maanisha magonjwa hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani mwako. Biblia inasema yale maradhi yaliyowapiga wa Misri hayatawapata nyinyi. Ndivyo mtakavyojua ya kwamba mimi ni Mungu niokoaye. Unanipata? So sisi kama wenye haki wa Mungu, kuna jua la haki lenye kuponya kwenye mbawa zake. Right? Na Biblia inasema na sisi tutarukaruka kama ndama wa mazizini. Ndama aliyeachiliwa kwenye zizi, tutarukaruka. Ndama akiachiliwa kwenye zizi waga anarukaruka. Unaona? Tutawakanyaga waovu, watakuwa kama mavumbi chini ya miguu yetu. Waovu nini? Wasoma nyota, wachawi, waganga, madevil worshiper, mizimu, mapepo, tutazikanyaga kanyaga. Right? Zitakuwa kama mavumbi chini ya miguu yetu. Ndio maana Mungu akikwambia mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Mwana wa Adamu ni sisi sasa. Kama alivyo Yesu ndivyo tulivyo sisi. Unaona? Yesu anasema naenda kwa babangu ambaye ndio baba yenu. Right? Yesu tena anasema ule utukufu Baba ulionipa nimewapa wao. Right? Ili waishi kwa amani. So tumepatiwa utukufu, tumepatiwa mamlaka. Kwa taarifa yako, ulikufa pamoja na Yesu. The moment ulisema mimi nimeokoka, nimeungama dhambi zangu, hiyo time sasa ulikufa pamoja na Kristo, ukazikwa pamoja naye, right? Na maisha ambayo unaishi sasa kuanzia ile siku unaishi kwa imani kupitia Yesu Kristo. Unaona? Hiyo ni Wagalatia 2:20. Tulikufa. Hapo kitambo tulikuwa tunaambiwaje kwenye Biblia? Nasi tulikuwa wafu. Kabla hujaokoka ulikuwa wafu. Wafu ni mtu ambaye amekufa. Biblia inasema mwenye dhambi anahesabiwa kama aliyekufa ingawaje anaishi. Aha, Biblia sasa inatuambia nasi tulikuwa wafu katika dhambi zetu, katika makosa yetu, right? Na dhambi zetu tulizozitenda kwa kuifuata njia ya ulimwengu huu na kumfuata yule mkuu wa anga, yule roho anayetenda kazi ndani ya wana wa kuasi. Unaona? Shetani pia ni roho, anatenda kazi wapi? Ndani ya wana wa kuasi.
Wana wa kuasi sasa ndo wale wachawi ambao wanazuia maisha yako, ndo zile mapepo, mizimu, shetani anatenda kazi ndani yao. Lakini sisi ni wenye haki, tuko na nguvu kuliko wao. Right? Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Yaani wewe sio kawaida unavyojiona wewe. Wewe si mtu wa kawaida. Umeshuka hapa kwa kusudi fulani. Na maisha yako hayataisha mpaka lile kusudi la Mungu litokee kwenye maisha yako. Biblia inasema mimi ndiye Mungu niitangazaye mwisho kabla ya mwanzo. Unanipata? So concerning your future imeshaamuriwa. Utakuwa nani kesho, hiyo imeshaamuriwa. Lakini hapa katikati hapa kuna vita lazima upigane nazo. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, mwanangu Timotheo, nakupatia maagizo haya, right? Kulingana na maneno ya unabii yaliyotolewa juu yako, ili kwa maneno hayo upigane vita vilivyo vizuri. Kuna kupigana hapa katikati. Unaona? Paulo anasema mjapokimbia, mkimbie kama watu ambao wanafaa kushinda. Anasema mimi sikimbii bure. Katika riadha wengi hukimbia, lakini ni mmoja anapewa tuzo. Sasa sisi tujapokimbia, tukimbie kama anayetaka tuzo. Unaona? Hapo chini anasema na mimi pia sipigi ngumi hewa. Unaona? Sipigi ngumi hewa ili hapo mwishowe nisije kuitwa mtu aliyeachwa. Kumaanisha pia yeye ana vita yake. So hata mimi hapa unavyoniona hapa nina vita zangu. Unavyoniona hapa hata mimi nazipanga kwenye ulimwengu wa roho. Hata mimi nazipanga kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana tunafundishana. Yesu anamwambia Petero, Shetani ameniomba mimi awapepete kama ngano. Right? Awapepete kama ngano. Kupepetwa kuko. Shetani anataka kuwapepeta kama ngano. Amekusudia kuwapepeta kama ngano. Nenda ukatie wenzako moyo. So kupepetwa kupo ni kutiana moyo tu. Ndio maana Biblia inasema nimeleta uadui kati yako na uzao mwanamke. Uzao mwanamke utakuponda kichwa na shetani atatusonga visigino. Ndio maana Biblia inasema mwenye haki hata akianguka mara saba atasimama tena. Unaona, mwenye haki. So kuna kuanguka lakini kuna kusimama tena. Usifurahi ewe adui wangu, nijapoanguka nitasimama tena. Sisi wenye haki kuna kuanguka hapa na pale. Mungu anapendezwa na mtu ambaye leo umekosa bado unamuomba, umeanguka bado unamuomba. Unaona? Ndiyo naomba katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo majaribu yamenipata, nimeanguka, lakini navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake ayaletaye. Itampasa afungiwe jiwe kwenye shingo, atupwe kwenye bahari. Unaanza kuwashambulia sasa, unaanza kuwafyeka, unawaponda ponda. Maana Biblia inasema makwazo hayana budi kuja. Kuja yatakuja. Kuna makwazo. Tunaishi kwenye ulimwengu kuamka tu kuishi ni vita. Kuishi kwani kuamka tu hivi ni vita. Kuna watu wanataka kuiba, kuna mapepo yanataka kuishi ndani ya binadamu. Tumeona roho wa kuasi ambaye anatenda kazi ndani ya wale wana wa kuasi. Kuna roho, ule roho shetani anatenda kazi. So unaona mtu anaishi, kuna watu wanatembea lakini wamejaa mapepo ndani yao. Right? Mizimu iko ndani yao. Shetani anataka ile miili yao atende kazi ndani yao. Ndio maana kuna wakati unaweza kuwa uko kwa mahusiano na mtu, right? Uko kwa mahusiano na mtu ama umeandikwa kazi na mtu, right? Lakini huyo mtu ndani yake kuna mapepo. Ukishiriki naye tendo la ndoa, huyo mtu sasa ambaye aliye na mapepo anatumika kuiba nyota zako wewe pasipo kujua. Unadhani umempata pale Mr. Tall, Dark and Handsome, umepata short brown and handsome, umempata pale, umepata very beautiful lady, lakini kumbe ndani yake kuna mapepo zinamcontrol. Ule roho anayetenda kazi ndani ya wana wa kuasi, na anakuwaga baba wa udanganyifu. Anakuletea kama mtu kanakupenda, lakini ndani yake kumbe ni pepo limekaa ndani yake, kumbe ni mizimu, kumbe ni roho za mababu za familia zimekaa ndani yake, zinataka kukufunga. Ndio maana kuna watu maisha yao yaliharibika walipokuwa kwenye mahusiano fulani fulani. Unanipata? Walipoanza kazi fulani, walipopatiwa pesa na mtu fulani, walipopatiwa zawadi na mtu fulani, ule roho anayetenda kazi ndani ya kuasi alikuwa ameingia ndani yao. Sasa hizo roho ndo tunazitafuta kwa kuwa sisi ni watu wa vita. Right? Sisi ni watu wa vita. Biblia inasema Mungu ni mtu wa vita, jina lake ni Yehova. Concerning war, Mungu anageuka na kuwa mtu.
Ndio maana Mungu anasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, aende atawale, right? Atawale anga, ndege wa angani, samaki wa baharini na vyote vilivyo kwenye nchi. Unanielewa? Sisi watu, sisi sasa, wewe na mimi, sisi ndio tuliumbwa kwa mfano wake. Alafu Biblia inasema zaeni na muitiishe nchi. To command, to command. Unaona? Shetani amewataka kuwatia gerezani ili awajaribu kwa muda wa siku 10. Shika sana imani yako hata kufa. Shika sana imani yako. Na ukishika imani yako nitakupatia fimbo ya utawala. Yesu anawaambia wanafunzi wake, shetani amekusudia kuwatia gerezani. So kutiwa gerezani kupo, lakini sasa ukiwa kwenye gereza sasa unatoka vipi? Wewe kama mtawala, wewe kama mwenye nguvu, wewe kama mmiliki, wewe kama shamba la Bwana, wewe kama uliyepatiwa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi, unatokaje? Ni kuomba kwa kumaanisha zile maombi za Mungu nimeumia, Mungu ona maisha yangu ni kama yamekwama. Mtu yoyote mkulima akishika jembe na akiangalia nyuma hafai kwenye ulimwengu wa roho. Unaomba mpaka unaomba kieleweke mbele. Sisi tunasonga kwa imani. Kwa imani walivuka mto Shamu. Kwa imani, unaona, kwa imani wakashinda majeshi ya kigeni. Unaona, kwa imani wakavunja ukuta wa Yeriko kwa kuzunguka mara 7. Kwa imani. Unaona, it's all about faith, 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 faith. Tunapigana kwa imani vita vilivyo vizuri. Paulo anasema mwendo nimeumaliza, amepigana vita vilivyo vizuri. Unaona, kuna kupigana vita, kuna kupigana vita, lazima tuzipange kwenye ulimwengu wa roho. Na Yesu anatuambia Mathayo 10 mstari wa 8, anasema ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni mapepo. Mmepewa bure, toeni bure. Sisi sasa tumepatiwa mamlaka na Yesu, tumepatiwa bure. Anatuambia tuponye wagonjwa. So unavyojiona wewe una nguvu mpaka ya kuponya mgonjwa. Unapojiona tu una nguvu mpaka ya kumwita aliyekufa. Ukimwambia kifo ni nini? Ni kama stage, ni roho imetolewa kwenye mwili. Ndio maana Eliya, yule mama mjane alipoteza mtoto wake, Eliya akamwomba Mungu, akainuka akajitandaza mbele ya mtoto, akamwomba Mungu na kuomba, Bwana, roho ya mtoto huyu imrudie. Roho ya yule mtoto ikamrudia. Unaona? So ni roho imetoka kwenye mwili. So Mungu anakuambia fufueni wafu. Ndio maana kwenye familia kuna watu ambao wamefungiwa kuzimu, walikufa lakini wamefungiwa kuzimu. Kuna wengine wenye mwili lakini wamefungiwa. Unaona? Una mamlaka ya kuwatoa pale. Kama kuna mtu kwenye familia yako alikufa kwa hali ambayo hujui wewe, alikufa ghafla, inaweza kuwa alitolewa kafara, unazama kwenye ulimwengu wa roho. Unasema katika jina la Yesu Kristo, mtu fulani aliyekufa kifo cha ghafla, namtoa, natakasa roho yake mahali ilipo, naitoa kwenye kamba za magonjwa, naitoa kwenye kamba za kuzimu, naitoa kwenye mashimo ya uharibifu. Unamtoa. Unaona, aliyekufa anahitaji mwenye mwili kumwombea. Sijui kama tunaelewana hapo, kwa kuwa sisi ndio wenye haki wa Bwana. Na Petero wa kwanza, tuko karibu kwanza. Petero wa kwanza chapter 3 verse 12 inasema, kwa maana macho ya Bwana waelekea wenye haki. Unaona, macho ya Mungu waelekea wenye haki. First Peter 3:12, macho ya Mungu waelekea wenye haki, right? Na masikio yake husikiliza sala zao. Unaona? Yaani sala ya mwenye haki, Mungu anatega masikio anangojea maombi yako. Ombeni, ombeni nanyi mtapewa. Lazima uombe. Kwenye ulimwengu wa roho lazima uombe. Ndio maana mtu akikutolea unabii juu yako, amekwambia utapata gari, utapata mchumba, na kuona uko karibu kuinuliwa, alafu unakaa unangojea kuinuliwa. Wapo wenzako walingojea, wakangojea, wakangojea, wakangojea. Kajamaa saizi kako 75. Bado kanangojea, kanasema mimi mwota ndoto hafi. Hakukupigana, jamaa hakupigana. Ndio maana makanisa mingi zinakufundisha nini? Prosperity gospel.
Zinakuhubiria utapata gari by the end of December. Your spiritual father anakuambia utapata mchumba. Unashangaa mpaka leo mchumba hayupo, gari halipo, hajakufundisha kuvunja madhabahu, hajakufundisha kukaa kwa utakatifu, hajakufundisha wewe ni mwenye haki wa Bwana na Mungu anasikia maombi yako, macho Mungu anatazama mwenye haki, anangojea. Biblia inasema hamnavyo kwa sababu hamuombi. Hatuna kwa sababu hatuombi. Unaona? Lazima tuingie kwenye maombi sisi kama wenye haki. So leo jua la haki limezuka juu yetu. Malaki 4 verse 2 inasema sisi ambao tunamwabudu Bwana, jua la haki limezuka juu ya maisha yetu, right? Na sisi tunarukaruka kama ndama wa mazizini, tukiwakanyaga waovu wanakuwa kama mavumbi, right? Tunawapasua, tunawafyeka. Nataka tuingie kwenye maombi, tuwapasue, tuwavunjevunje, tuwaangamize. Ilifika wakati mpaka Mungu mwenyewe, Biblia inasema yule aketie juu akacheka, ndipo Bwana akawafadhaisha kwa ghadhabu, akasema nao kwa hasira. Alafu Mungu akasema, tazama leo nimewazaa, nimekuwa baba yenu, mmekuwa watoto wangu, nimewafanya kuwa wafalme juu ya Sayuni. Mtaniomba chochote mtakacho, nami nitawapatia miisho ya ulimwengu. Imagine unapatiwa miisho ya ulimwengu kuwa urithi wako na mataifa kuwa milki zako. So kuna mali tunafaa tukusanye, tujikusanyie mali kama wana wa Mungu. Alafu hapo chini nasema utawaponda adui zako kwa fimbo ya shaba, utawavunja kama chungu cha mfinyanzi. Sisi wenye haki sasa tutawafyeka kama chungu cha mfinyanzi, tutawaponda ponda. Biblia inasema tazama, wewe umekuwa kama ukuta wa shaba, atakaye shindana na wewe hata kushinda, kwa kuwa mimi ndio Bwana Mungu wako na sitakuacha. Na nipata, nitakuponya na nitakulinda na mabaya hayatakupata wewe. Mungu anasema mabaya hayatakupata na nitakuponya kutoka kwa mikono ya wenye nguvu. So kuna wenye nguvu wamejipanga kuiba nyota yako, lakini Mungu anakuambia sasa kwa ndani yako hawatakukaribia wewe. Mungu anatulinda kwa mitego ya mwindaji na ile tauni inayoharibu. Unaelewa? Kuna mitego imepangwa. Biblia inasema Mungu anatulinda, anatuokoa kwa mitego za wawindaji. Kuna mtu anawinda maisha yako, anawinda ndoa yako. Kuna kababu fulani kalipeana familia kwenye giza, alijenga madhabahu kuzimu, mnalindwa na mapepo, mitego ya windaji. Lakini sisi kama wenye haki, sisi kama wenye haki tutawafyeka, tutawapasua pasua, tutawavunja vunja vipande vipande. Imagine wewe uko na mwili, uko na nguvu kupigana kwenye mwili na uko na nguvu kupigana kwenye roho. Ndio maana Paulo anasema kwa jinsi ya damu na nyama nalishindana na hayawani wa Efeso. Nanipata? Alishindana nini? Na hayawani wa Efeso. So kuna mahayawani yalikuwa anataka kushindana na Paulo kwenye ulimwengu wa damu na nyama, akashindana nao. Na tena huyo Paulo anatuambia kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kumbuka ameshindana na hayawani wa Efeso kwa jinsi ya damu na nyama. Alafu tena anakuja anatuambia kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme, ni juu ya mataifa, ni juu ya wakuu, ni juu ya wakuu na majeshi ya pepo baya kwenye ulimwengu wa roho. So Paulo alipigana hapa na hayawani wa Efeso. Hayawani ni mnyama, watu wenye roho mbaya, alipigana nao kwa jinsi ya damu na nyama. Alafu tena anakuja anatuambia sasa kuna vita zingine za rohoni. Tena anatuambia ingawaji tunaenenda katika jinsi ya damu na nyama, hatufanyi vita jinsi ya damu na nyama, kwa kuwa silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome, tukiangusha mawazo. Kuna mawazo ya kuibiana nyota, kuna mawazo ya ufukara tunayaangusha, kuna mawazo ya kuzuia maisha, kuna mawazo ya kufungwa tunayaangusha, na chochote ambacho kimejiinua juu ya elimu ya Mungu. So anything that imejiinua juu ya elimu ya Mungu tunaisawazisha, tukiteka nyara fikra, tukizileta chini ya uongozi wa Kristo. Aliyekuwa anasema sijui nitacancel aje transfer, sasa nimekupatia idea. Anza kuvaa mamlaka, anza kufyeka, sema katika jina la Yesu Kristo, zile fikra za kunicancel kazi, zile fikra za kunitransfer na zileta chini ya uongozi wa Kristo, na ziharibu, na ziponda, na zivunja vunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Kama uko na biashara na biashara yako kila saa inakupatia hasara, unaingia kwenye ulimwengu wa roho. Biashara pia inaweza kuwa na madhabahu. Kabiashara kako tu kanaweza kuwa kajamaa kanaenda kwa mganga na kuku wake, Akatoa madhabahu, hii biashara haitofaulu. Ndio maana tunapokuwa tunaomba, tunaombaje? Tunasema kila madhabahu ambayo inanihusu mimi. Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitofaulu, na kila ulimi utakaoinuka kukuhukumu wewe utaihukumu mkosa. Silaha anamaanisha nini? Vitu kama magonjwa. Na ulimi anamaanisha nini? Ulimi ni maneno, zile maneno ambazo zimesemwa kwenye madhabahu. Mtu fulani asiolewe, mtu fulani akuwe fukara, mtu fulani akuwe na magonjwa. Zile ulimi sana tunaziangusha sasa, tunazisambaratisha. Biblia inasema nini? Fanya shauri nalo litabatilishwa. Kubatilishwa ni kugeuzwa, right? Sema neno nalo litaangushwa. Alijikusanya kwa ajili yako na hajaamuriwa na Mungu, ataanguka kwa ajili yako. Tazama, hii ndio ile siku, right, ambayo Bwana ameifanya. Adui zako wameletwa chini ya miguu yako, watende jinsi wewe unavyotaka. Ni wewe umtende adui wako vile unavyotaka wewe. Adui mama mchawi unamtenda unavyotaka wewe. Adui wa kuzimu wewe ndo unamtenda jinsi unavyotaka wewe. Ukitaka umsagesage, ukitaka umfyeke, unatumia mamlaka ya damu ya Yesu, unatumia mamlaka ya jina la Yesu. Kumbuka jina la Yesu ni jina lipitalo majina lote. Tumesema leo ni jua la haki limezuka juu ya maisha yetu, sisi ambao tunamwabudu Bwana na tunarukaruka kama ndama wa mazizini, tukiwakanyaga waovu wanakuwa kama mavumbi chini ya miguu yetu. Kumbuka wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Kumbuka wewe ni mpako wa mafuta wa Bwana, na imeandikwa hakuna awezaye kumnyoshea mkono nani? Mpako wa mafuta wa Bwana. Wewe sasa, kumbuka wewe ndiye mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu hayatakufikia. Kuna malango ya magonjwa hayatakufikia. Kuna malango ya kuibiwa nyota hayatakufikia. Lakini wewe ukiamua sasa, kama mwenye haki wa Bwana, kama mwenye haki wa Bwana unaamua, mimi yale maisha ambayo mama anaishi sitoyaishi, yale maisha ambayo baba anaishi nakataa, yale maisha ambayo sijui wajomba wanaishi nakataa, yale maisha ya ufukara siyataki. Biblia inasema watu wawili hawezi enda njia moja kama hawajafikia mawiano, kama hawajaelewana. So unless wewe na roho ya ufukara umeelewana, sasa wewe ufukara njoo hapa, tutakuwa in the same WhatsApp group, wacha tutembee njia moja. Kama mmeamua sawa, lakini mimi na nyumba yangu tutamwabudu Bwana. Chagueni leo ni Mungu gani mtakayemwabudu. Kama ni Mungu walioabudu wazee wenu kutoka mto wa Frati, mtachagua leo. Lakini mimi na nyumba yangu nimeamua nini? Tutamwabudu Bwana. Mimi na ufukara, Mimi na roho yoyote ambayo inatoka kuzimu, Sijui mimi na wazee waliokufa kitambo, mizimu ya familia, Hatupatani, hatupatani. Hatuwezi tembea njia moja. Nataka tuingie kwenye maombi sasa, tuingie kwenye maombi. Kumbuka wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Kumbuka wewe ni mwenye haki wa Bwana. Tutawafyeka kwa imani, tutawavunja vunja kwa imani, tutawapasua pasua, tutawafyeka. Leo tunapiga kushoto, tunapiga kulia. Sisi ni chombo kipya kikali chenye meno. Tutavunja vunja vilima. Kuna vilima vya magonjwa tunazivunja vunja. Tutavikicha vilima, zitakuwa kama makapi. Tutazigeuza, zitakuwa, we'll turn them to chaff in the name of what? Jesus Christ. Entry point yetu nini? Kwa jina la Yesu. Entry point yetu nyingine nini? Ni damu ya mwanakondoo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao, hata kupenda maisha yao hata kufa. Wakamshinda nini? Kwa damu ya mwanakondoo. Alipomwona Yesu akasema, huyu ni mwanakondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. So dhambi zetu zilichukuliwa, lakini tumenaswa, tumepofushwa fikra, hatufundishwi jinsi ya kuomba. Na Biblia inasema alichubuliwa kwa ajili yetu, akateswa kwa ajili yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Naona Yesu alipopigwa tumepona. Yesu hakukuja apigwe tu, ukifikiri pia utapigwa. Roho, no, alikuja kuonyesha jinsi ya kupigana. Kama vile maisha Yesu alivyokuwa, ndio maisha yetu yako hivyo tu. Ndio maana Biblia inasema neno lilivaa mwili likaja kwetu. Unaona, tulimjua Yesu kwa jinsi ya damu na nyama, lakini sasa tunamjua kwa jinsi ya roho. Unaona, mwenye haki alipigwa kwa wasio na haki, kwa jinsi ya mwili akauliwa, Lakini kwa jinsi ya roho akahuishwa, akaenda kuwahubiria wote walioshikwa kwenye mashimo. Unaona, kwa jinsi ya roho akahuishwa. Na sisi pia leo roho zetu zilihuishwa pamoja na Kristo. Unaona, tumekaa pamoja naye, tulisulubiwa pamoja naye. Unaona, tumekaa pamoja naye. Sisi ni wateule wa Bwana, sisi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Ni sisi. Mungu akikuangalia wewe hakuoni kama Wanjiku, hakuoni kama Favor, anakuona kama mtu wa vita, anakuona kama mtu wa vita. Old Testament walikuwa wanaenda wanapigana vita hadharani, lakini sisi sasa Yesu alipokuja vitu zikageuzwa. Ndio maana ufalme wa Mungu ulipatikana kwa nguvu na wenye nguvu waliuteka. Unaona, biashara pia zinapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanauteka. Mali inapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanauteka. Right? Sisi ndio wenye nguvu, nataka tuteke nyara sasa, mali yote tuteke nyara, na ukiteka nyara lazima uharibu vinavyozuia. Kwa sasa ile siri ya uasi inatenda kazi. Wathesalonike wa pili chapter 2 verse 13 ama 17. Kwa sasa ile siri ya uasi inatenda kazi, lakini yupo azuiaye mpaka wakati atakapoondolewa. For the secret power of lawlessness is already at work and it will continue to do so until the day that it will be taken away. Na ile siku ambayo itachukuliwa ni leo, ni wewe utaamua. Ufukara na utoa mbele. Biblia inasema sisi tu wana wa nuru. Unaona, sisi si wana wa giza. Na Biblia inasema mwenge ama taa itawekwa kwenye mnara iangaze, taa haitawekwa chini ya uvungu. Unaona, sisi ndio chumvi ya ulimwengu, na kama chumvi itapoteza ladha yake basi haifai. So sisi hatupotezi ladha. Kuna uwezekano ndio umechelewa, lakini bado Biblia inasema wokovu wangu hautakawia. Unaona, haki yangu haitachelewa, yule ajaye hakawii wala hachelewi. So you are not late. Inaweza kuwa umechelewa, inaweza kuwa biashara yako imeanguka, you are not late. Sasa mimi nitakutumia you are not late. Umenielewa? You are not late. Ile siku ambayo ulitaka kuomba ndio leo. Nataka tuanze, tuingie kwenye maombi. Tuingie kwenye maombi sasa, tuwavunje, tuwafyeke, tuwapasue pasue vipande vipande. Mko tayari? Kama mko tayari, tuanze kuomba, tuanze kujitakasa. Amen, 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 amen. Nataka tuanze kujitakasa, tuingie kwenye vita, tuvunje, tupasue, tuvunje vitu vyote ambazo vinazuia baraka zetu, tuzisambaratishe, alafu tufungue baraka zetu sasa, tulete nyota zetu sasa, tuvunje vunje kila kitu ambacho kinazuia baraka yetu.